Nasema unaweza mpatie Yesu makofi mazuri, na pia tupatie mwalimu wetu Linda makofi mazuri. Linda, that was good, that was powerful. Ninaweza nikasema Linda, you are growing. Naweza nikasema hivyo, na Mungu atukuzwe kwa sababu ya that was a powerful scripture. Very powerful. Umenichokora, itabidi nijicontrol, maana nasikia kuendelea zaidi. That's a powerful scripture kwa season ambayo tupo. Bwana Yesu asifiwe. But you know we are in chapter 3, we are not in chapter 1. Because chapter 1 Mungu anamuita mara ya kwanza, alafu hakufanya nini? Hakuenda. But Mungu wa rehema akakuja tena. Mimi naona we are not in chapter 1. Ninaona we are in chapter 3. Mungu amekuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Jonah hayuko, Nineve hayuko, but the calling is still there. Aha. Yona hayuko, Nineve hayuko. Vitu viwili viko hapa. Mwito, the calling iko na Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu pia. Na angalia vya kushangaza ya kwamba Mungu amemuita. Kabla ya Mungu kumwita, Yona alikuwa anafanya vitu zake, si ndio?
Yes.
Hakuna mahali Yona alienda, alikuwa anafanya mambo yake. Shida ilikuja wakati mwito ulikuja kwake. Mungu akamwita akamwambia elekea pande hii. Siku hiyo ndio Yona aliamka akaenda pande hii. Nafikiri hiyo ndio kitu inaendelea mpaka sasa kwetu, ya kwamba Mungu ametuita tuwafikie. Maana neno la Mungu lilimjia Yona likimwambia ondoka. Napenda hilo neno la Kiswahili. Likimwambia fanya nini? Ondoka. Ondoka. Uende wapi? Ninawi. Ondoka uende Ninawi. Jona aliondoka ama hakuondoka? Aha. Jona aliondoka ama hakuondoka? Aliondoka. Na Mungu alisema aje? Mungu alimwambia ondoke ama Mungu alimwambia akae? Mungu alimwambia ondoke. Na Jona akafanya nini? Lakini unajua kuondoka kwa Jona hakukuwa kwa kutii Mungu. Geuka mwenzako mwambie pengine umeondoka, lakini kuondoka kwako si kwa kutii. Jona aliambiwa fanya nini? Na akafanyaje? Na akaondoka. Inamaanisha alitii Mungu? No, aliondoka lakini hakutii Mungu. Kwa sababu aliondoka na hakuenda penye Mungu alimtuma. Kanisa la leo limeondoka, liko kwa mabishano. Kanisa la leo limeambiwa ondoka na limefanya nini? Limeondoka, lakini limeenda kwa mabishano. Kanisa la leo limeondoka, limeenda, lakini limeenda kwa mashindano. Hatujaenda mahali tumeitwa. Tumeenda mahali ambapo hatujaitwa, hatujatii. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka lakini alienda tofauti na vile Mungu alimwambia aende. Ninaona katika season ambayo tuko katika season ya kurudi kwenda penye Mungu anataka tuende, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu amesema ondoka. Ni swali lako jiulize, je, umeondoka? Geukia jirani, muulize jirani, umeondoka? Umeondoka? Mgeukie, geukie huyo mwingine, geukie mwingine, muulize, je, umeondoka? Mungu amesema aje? Ondoka. Na je, umeondoka? Bwana Yesu asifiwe. Umeondoka. Na Ninawi yetu ni nini? Ninawi yetu tumesema ya kwamba ni watu wenye hawaendi church. Ninawi yetu ni gani? Ni watu ambao hawajaokoka. Huko ndio tumetumwa tuende. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema kuenda kuna maanisha nini?
Kuenda kunamaanisha nini? Sasa ni upange utoke kwa nyumba yako uende Nyagacho kuhubiri. Tulijifunza tukasema kuenda, ondoka uende. Tulisema inamaanisha nini? Aya, tumejifunza tu juzi tu. Tulisema tumeitwa tuende. Kuenda kunamaanisha nini? Maana tulisema hatutakungojea uache kazi yako uende mjini uanze kuhubiria watu. Hiyo ni ngumu sana itendeke. Ni ngumu sana itendeke, na tukingojea ufanye hiyo itakuwa kazi ngumu. Labda tupange kama kanisa. Lakini tulisema kuondoka, kutii kunamaanisha sharing, sharing. Hiyo ndio kuondoka. Kila mara aliye karibu na wewe unapoanza kumwambia kuhusu Yesu, umefanya nini? Hivyo ndivyo umeondoka. Maana kuondoka ni kumaanisha ya kwamba utoke penye uko, fikia mtu. So kuna maanisha ya kwamba nimefikia mtu. Na ndio nikakwambia kwamba kazini fikia mtu, nyumbani fikia mtu, hata kwa mama yenu fikia mtu. Kufikia mtu na habari njema ndio umeenda na umepata mtu, umemfikia, unamwelezea habari njema. Na ndio maana tuko hapa kuwashawishi na kuwachochea na kuwatia moyo. Fikia mtu katika jina la Yesu. Pastor, huyo mtu ako wapi? Ako karibu na wewe. Na ndio tulisema huyu mtu ako kwa plot mnaishi na yeye. Tulisema huyu mtu mnafanya kazi na yeye. Tulisema huyu mtu ni mteja wako. Wengine hata wanakuja uwafikie. Wengine hata wanafanya nini? Wanakuja uwafikie. Mwanamke Msamaria, Yesu alimfikia, na pia mwanamke Msamaria pia alikuja kufikiwa. Maana Yesu alienda kumfikia, alienda kwa kisima. Sawa sawa. Alipokaa kwa kisima nini kafanyika? Mwanamke akakuja. Wateja wako wanakuja, pia wao wafikie. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Hatukupewa roho ya uoga. Usiogope kuambia mtu Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, anataka akuokoe. Simple. Sio injili mrefu, sio story mingi. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji na anataka akusamehe dhambi zako. Weka uoga kando. Wacha kuenda. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba kuenda to the opposite direction ya penye umeitwa inamaanisha kunyamaza. So kila mara unaponyamaza hauambii watu kuhusu Yesu, ni nini unafanya? Unaenda Tarshishi. Maana kazi haikukuwa wapi? Kazi haikukuwa wapi? So kutokufikia watu, kunyamaza kwako kunamaanisha umekamata njia, umeenda wapi? Tarshishi. Na barabara ya Tarshishi iko na mambo mengi. Maandiko inasema Mungu akafanya nini? Akatuma. Mungu akafanya nini? Mungu akafanya nini? Akatuma upepo kule ambako Yona alienda kwa ile mashua, ikawa haiwezi enda tena. Wapendwa, pengine mambo mengine tunayapitia kama vile tumeambiwa, pengine ni kwa sababu ya kutokutii mwito ambao tumeitwa. Je, kuna uwezekano mambo mengine yatarudi kuwa sawa kwa maisha yako wakati na wewe utarudi kutii sauti ya Mungu vile amesema? Wapendwa, kama kanisa hapa vile Mungu ametuambia, huu tuko katika season ya kuenda na kufikia watu. Huyo ni Mungu ameongea, sio Simiyu ameongea. Tumeelezewa vizuri hapa, Mungu anatumia nani? Watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tumeambiwa kama kanisa tufanye nini? Tuende. Tumeambiwa kama kanisa tufanye nini? Tuende. Na tusipoenenda tutakumbana na changamoto katikati. Changamoto zitaanza kuwa nyingi katikati huko. Pengine changamoto unazozipitia ni kwa sababu haujatii wito wa kuenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba wewe kibinafsi tii sauti ya Mungu kwa jina la Yesu. Ya kwamba wewe kibinafsi tii sauti ya Mungu, kwa maana Kumbukumbu la Torati 28 kuna baraka na kuna vitu ambavyo vitakutendekea kila mara unapotii sauti ya Mungu. Na nimekuja kutangaza miezi hii tunapoendelea kuobey the Great Commission. Obey the Great Commission is obeying the voice of God. Inafuatana blessings, inafuatana na vitu. Bible inasema in the book of Deuteronomy 28 verses 1, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote aliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Jambo la kwanza, Bwana atakutukuza kila mara unapotii sauti ya Bwana. Nimekuja kuomba kanisa la Winners, wamama wa Winners, wazee, vijana na watoto, ni wakati wa kutii sauti ya Bwana. Ambia mtu juu ya Yesu, mwambie juu ya msamaha ya dhambi. Kuna watu shetani anafinyilia, amewaambia nyie mtakufa na kifo. Kuna watu shetani anatesa, anawaambia Mungu hawezi akawasamehe. Kuna watu wanateswa na shetani, anawaambia huwezi okoka, anangojea wewe, unangojewa wewe. Mungu anakutegemea wewe mama, Mungu anakutegemea wewe. Enda umwambie amenituma Mungu nikuambie, anataka akusamehe dhambi zako, ingawaje dhambi zako ni nyingi, ako tayari kukusamehe. Ingawaje dhambi zako ni nyekundu kama damu, ako tayari kukusamehe. Ingawaje njia zako sio nzuri, anasema ninakuhitaji. Enda mwambie Mungu anakupenda. Enda mwambie, nasema unangojewa na Mungu, uende uambie.
Oh my God. Tusaidie Jehova.
Kama mimi si mimi, ukasirika vibaya na huwa nahisi vibaya wakati kuna kazi umepewa kwa kanisa. Mimi si mimi, kuna kazi umepewa kwa kanisa, nikisha kupatia kazi ambayo Bwana amenipa nikupe, mara moja ninaanza kukutegemea. Ni kweli? Ni kweli? Mimi sikujali kufanya hiyo kazi, siingiliagi kabisa. Mimi siingiagi huko kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna mtu nimeweka sasa, ninamtegemea afanye. Sasa Jumapili anakosa kuja kanisa. Pengine wewe ni mwimbaji, tunakutegemea. Pengine wewe ni kiongozi, kuna mahali unategemea. Alafu Jumapili unakosa kukuja kanisa na hausemi. Na ufanye nini? Na usemi. Na kanisa huko tunafanyaje? Tunakutegemea. Pengine umepangwa kuwa programa, pengine umepangwa kuwa mhubiri, alafu ukose na haujase, na sote tunafanya nini? Utahisi aje hata kama ni wewe? Kuna mtu unategemea afanye hiyo kitu, kumaanisha kwamba sasa sitaifanya na sitatuma mtu mwingine afanye hiyo kitu. Isipofanywa utahisi vibaya, na umwambie hivi, unajua ni wewe nilikuwa nategemea ufanye hiyo. Niko hapa kujaribu kuleta moyo wa Mungu ya kwamba Bwana Mungu anakutegemea. Unategemewa wewe. Na ndio maana wale watu ambao hawajamjua Mungu wote wako karibu na wewe, wote wanapatanaga na wewe. Unajua Mungu anakutegemea kwa sababu ya kuongea na hao watu. Unajua Mungu anakutegemea kwa sababu ya hao watu, ndio maana wako karibu na wewe na wanakufikia. Sasa anasema ya kwamba kuna baraka za kutii. Anasema ndipo nitalikuza jina lako. Alafu anasema na baraka hizi, haufuatwi na baraka, unafuata na baraka hizi zote. Sema baraka hizi zote.
That's why napenda kusema ya kwamba Genesis, Exodus, Deuteronomy 28 sio ya kusimama na kuanza kutangazia watu. Maana iko na principle. Maana iko na nini? Principle yake ni moja. Fanya nini? Sikia sauti, fuata vile imesema, fanya. Mara moja ina activate baraka hizi. Hebu niambie baraka hizi zote si ni nyingi wapendwa. Kama kanisa la Winners, ninawaomba kwa jina la Yesu, situvune baraka za kufikia watu na Injili. Nasema baraka hizi zote situzipokee kwa hii kanisa, kwa kufikia mtu na kumwambia Yesu anakupenda. Na nikakwambia pia invite yeye tu, mukaribishe kanisani. Iko wapendwa, niliombea hapa Jumapili kwa kuinvitiwa church peke yake, nikafanyia wao maombi, nikaletewa sijui ni on Monday, nikamwombea, akasema ningelipenda kuokoka kwa maana sijaokoka. Na mtu hakumwambia kuja uokoke, alimwambia tuende wapi? Church. Alipofika huko akapata Yesu anamngojea huko. Akapata Yesu anamngojea huko. Baadaye akasema na ningelipenda kuokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Tulisema ya kwamba kuna nguvu kwa kualika watu wapi? Kanisani. Na kuna nguvu kwa kuwahubiria pia. Na pia kuna nguvu, unajua Biblia inaongea pia kuhusu kurudisha. Ni Waibrania anaongea hii ama ni James? Anasema, anaongea kuhusu yule atakayerudisha aliyepotea. Na inaongea vibaya kuhusu yule anayeangusha mmoja wa hao. Na ndio nikasema tuwafuate. Nashukuru Mungu, wiki hii pia mimi nilifanya follow up ya mtu. Na tukachukua muda kuongea na yeye. Wapendwa, wengine wanafuatwa, wengine wanawekewa maroho mbaya. Nilifanya follow up, tukachukua like 2 hours kuongea na yeye, na baada hiyo yanakuomba na yeye, na akaniambia pastor, sitoki kanisa tena. Tukaribishe watu, tufanye follow up na tuambie watu Yesu anakupenda. Afadhali mimi nimekuja kuona afadhali ya kuja kanisani hata kama hataokoka, lakini atasikia habari njema za kumjenga kuliko aende kwingine. Simama juu kwa miguu yako. Ni wakati wa kutii sauti ya Mungu. Jonah akaambiwa ondoka. Yesu alikuja pia alisema aje? Ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba tumeitwa tuende. Geukia mwenzako mwambie tumeitwa tuende. Rudia tena mwambie tumeitwa tuende. Tumeitwa tuende. Na nashukuru Mungu mko na bishop ambaye kazi yake ni nyingi ni kufanya nini? Kuenda. Do you know the meaning of apostle? Inamaanisha nini? Send one. Inamaanisha send one. Kwa Kiswahili tunasemaje? Mtumwa. Sio ile mtumwa ya slave, aliyetumwa, ambaye ametumwa. Bwana asifiwe. That's why nikikaa sana bila kuenda sihisi vizuri, lazima niende. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe sana. Sema ninaenda. Inua mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho ya kunizuilia nisiondoke, nisiende, ninatangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Weka mikono juu, patia Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi hicho ambacho kimeisha. Tukutane nawe tena kwa Apostle PM Simiyu saa 6 tunapokuletea Injili. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu.